Ndugu zangu watazamaji wapendwa, bado tuko katika jiji la Malindi na hapa niko maskan ambaye msimamizi wa maskani hii tutaona ni mzee wetu Sheikh Abubakar. Labda maoni yako kuhusu suala hili la tarehe 31, nasikia kutakuwa na sherehe kama ile ya juzi, na nasikia hii itakuwa ni zaidi ya watu kwenda uchi. Labda wasemaje kuhusu hili, na je, mmejipanga vipi kuliziwia hili jambo?
Naam, na mimi nimesikia, huenda ikawa ni uvumi, huenda ikawa ni kweli, lakini jambo kama hilo tusilitukulie ni uvumi tu. Hata kama ni uvumi, tunataka tufanye istidadi kujiandalia. Mabdaia kimsingi tufuate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi. Hili si la kutukiwa tu, hatujafika kiwango cha kuwa tustahili kujidanganya kwamba twatukia. Tuangalie kila namna ya kulizuia hili jambo, kwa sababu ni jambo tumeona athari yake. Hivi sasa sisi tuketi barazani hapa tuona mambo ambayo tulikuwa hatujaona siku za nyuma, ya wanawake kupita na yale mavazi yaliyoletwa mtindo pia kuvaa nguo mpaka kwenye mapaja. Amepita mmoja sasa hivi hapa hapa miili yetu. Kwa hivyo ni jambo hatulipendi na tuwajibika sote kulipinga, lakini lazima tuwafikiane tutalipinga kinamna gani. Si maneno, si masala ya hamasa haya, tutapinga, tutafanya maandamano, ni masala ya watu kujipanga, tukaangalia ni nchi na sharia hii. Hata kama twasema na labda ni kweli kwamba walipewa ulinzi na polisi, walipewa ulinzi na serikali, wale waliotangulia kufanya, unaona, lakini hatukuwa tumetoa maoni yetu. Sasa tuna haki sisi kusimama kulipinga hili jambo, kwa sababu kimsingi lapingana na mila na desturi za dini zote, bali na mila zetu na desturi zetu. Hapa wakati wa ukoloni na imeendelea mpaka wakati wa uhuru, Malindi ni mji wa watalii. Huja wazungu hapa na wakavaa nguo zile za pwani, za nguo bikini, lakini kulikuwa na amri ya kwamba hawana ruhusa kupanda juu huku, wajifunge, wajistiri, na ikatumika sheria hiyo. Uzuri ni kwamba wasiokuwa sisi waliokuwa zamani wakienda tupu, nasikitika kutumia lugha hiyo, lakini sisi tukiinukia tumefahamu kuna watu tuishi nao hapa wakivaa mahando, vifua wazi, lakini nikisema pia ni dini au wakati umebadilisha ni sawa. Sasa huoni tena hando kabisa, huoni tena mwanamke wa Kimijikenda kwenda kifua wazi kabisa. Sasa ikiwa tutaruhusu wengine kutuletea mila zao hizo, itakuwa sisi hatuna maana na tuna jawabu kumjibu Mwenyezi Mungu.
Mwito wako kwa viongozi wa serikali?
Mwito wangu ni kwamba fikra kama ilopangwa leo ya watu kukutana, tukutane siku kila mtu kuzungumza hamasa, na lazima tujipange, tujue, tukubaliane tutachukua hatua gani. Hata hiyo serikali nani atakwenda kwa hoja gani? Hoja tulitaki ile jambo ni jambo chafu, kinyume na dini, kinyume na maadili ya mila na desturi zetu, lakini tutalifuata kinamna gani? Tuenda kwa nani na nani tutakaokwenda kufuata na kwa hoja gani tutakazokuzikabilisha? Wala sisemi kwamba ikitokuwa namna hiyo ndio basi, hasha lillah. Ikiwa itabidi tuchukue hatua zile ambazo hutukuliwa pahali pengine, zile ambazo zitaleta natija kuleta vurugu la kuzizuia hizo, basi pia tutachukua hatua hiyo. Lakini mpaka sasa ukweli ni kwamba hatujaketi kushauriana. Kikao kilichokuwa kimepangwa leo nilikuwa na nia sana kuhudhuria, pamoja na kwamba sikuwa nikijua wala si sababu kwamba lazima niambiwe, lakini nilikuwa na shughuli nyingine, na mpaka asubuhi najaribu kujua ni nani kikao hiki walikiita nani, manake mpaka sasa tuwajibika kulikabili hili jambo. Wako viongozi wa dini, lakini sasa viongozi wa dini tusiosukumizie wao viongozi wa dini, wana kazi wafanya hili jambo. Hakika miongoni watu ambao watakaolikabili mbele, mstari wa mbele ni wanasiasa wetu wa Kiislamu, na tunao watu ambao wana sauti hapa Malindi, usikizwa na gavana, usikizwa na DC, usikizwa na kila mtu, kwa sababu ya fadhila na hisani walioifanyia hii serikali iliyo kwa ODM. Sasa nimetoa makta mimi kuambia kwamba kwa tanabaisha kwamba wasitosheke na masalihi yao shakhsia walioyapata. Manake mashallah, Mungu awabariki wenyewe, wenye mabiashara wamekuduliwa kwa sababu ya kusoma na msimamo, wenye madaraka wamepata, lakini yasikome hapo, waangalie masala ya umma, hasa kukomesha munkar kama huo.
Shukran, baraka fika, ahsant, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah na sote inshallah.
Inshallah sote, inshallah, inshallah, inshallah.
Naam,
Nakwambia tulihama maskani yetu kwa ile uchafu tulikuwa tukiuona.
mulihama kwa sababu uchafu.
Sasa hapa sisi wenyewe tunao yetu ambao hatuwezi kuyakanya, yatushinda ya wake wanaume.
Tenda mitaa fulani ni uchafu, twashindwa. Leo letwa na mengine kuongezwa juu, kutumaliza kabisa. Ni haki kweli?
Si haki.
Ni wengine wanasema tarehe 8, wengine wanasema tarehe ndio itakuja tena.
Tarehe 31. Sasa basi haya ambayo yaliyofanya nyinyi msikae hapa ni ile nusu uchi, lakini hayo ambayo kwamba yataka kufanyika ni uchi kabisa.
Si haki. Paruanja. Ni haki kweli?
Ndivyo wanavyofanya.
Watu wa Kiislamu,
Manake ni kubakia tu na kisuruali na Mwenyezi Mungu ata
mji wa Kiislamu ni haki kufanya hivi? Maonevu kutuonea. Maana kutuonea na kutudharau ni madharau, kutudharau kwa sisi hatuna maana yote.
kabisa.
Swali kwamba loli tutakubali kudharauliwa na kuonewa
Ni haki. Hata
Ni si haki.
na watu kudharauliwa sisi na kuonewa?
Mungu uko radhi. Mungu uko radhi pia namna ile kutufanyia namna ile kutusikiza sisi.
Hatuko radhi. Tuko radhi.
Kwa ajili ya nini sisi? Kwa kuwa maskini sisi. Ha?
Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia pia na
Mwenyezi Mungu bahaki.
Amina.
Mwenyezi Mungu bahaki.
maanake alhamdulillah kwa upande wa mashekhe, maimamu, nasikia misikiti takriban yote wanazungumza, madrasa, walimu, isipokuwa serikali naweza kusema kwa upande wao na imani wakiwa watakuwa serious kutakuwa hakuna, maanake wao ndio
Naam.
Inshallah.
hutoa kibali lifanyike na lisifanyike. Kwa upande wetu wazazi ni kweli kuna baadhi yetu, lakini wengi wetu manake yenda kinyume na maumbile. Wengi wetu hatulikubali.
Mji mdogo, mji wa Kiislamu namna ile, wengi majority wengi sisi Waislamu kutufanyia mambo kama haya.
Uzuri ni kwamba sasa kwa Waislamu wapinga
Kutuharibia watoto wetu.
Alhamdulillah.
Ha?
sisi mapasta wamesimama kwa na ilikuwa na athari hakika naona.
Ha?
Na moja ninalolingania pia ni kwamba isiwe ni juhudi yetu sisi peke yetu Waislamu katika jambo kama hili. Natoka hapo Waislamu hawatupigi, hawatuambii tupigane vita sisi na watu kwa Waislamu.
Kuna mjini.
Tusimame tushikane na wao pia baada, lakini kushapanga mikakati yetu sisi, kwa sababu hili jambo moja lao tutawata wengine, tutawajenga na tutaijenga, tutaonekana Waislamu tushindwa kwa fikra sisi na kwa misimamo kuliko wao, lakini itafikia wakati kwa kujenga nguvu, tushirikiane nguvu zetu sisi na wao tu. Moja katika kitu ambazo nataka tuzifuate inshallah.
Tulie dua inshallah.
اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور ونجنا من الفاحشة ما ظهر منها وما بطن يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير وتيسير العسير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم. شكرا لكم.
Afwan, tutaonana jamaa. Inshallah.
Jazakallahu khair. Mungu atashinde kwa
Hala. Sikia wasimamia Gavana Lamu.
Utakuja kwa makini mimi na wewe. I need a special program.
Inshallah.
I need a special program.
Inshallah, inshallah.
Wewe
Question yako.
Nilikuona ukizungumza kuhusu mambo ya siasa nilipenda, akasema tukionana tutazungumza swala.
umetoa siri, mimi umetoa siri bwana, mimi nilikuwa najua ni ubunge, kumbe ni ugavana kama.
Ah, ni bunge. Inshallah. Afwan.
Nani?
Kidogo kata.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.